30-day period is statutory. It is not a matter of choice by the committee. If it was within the power of the committee, we would have said we can increase to 60 days.
Matamshi ya Kitonga huenda yakazima matumaini ya wengi kama ya mfanyabiashara huyu Mkenya anaendeleza biashara yake nchini Uganda, japo anasema alipata kuona chapa hiyo, lakini
vile tuko wengi sana kule, watu walifanya kunyang'anyana tu kwa sababu ya kope zilikuwa chache sana, mpaka ununue gazeti ndio ufanye nini ndio upate.
Na hivyo basi akaonelea afunge safari kuja nyumbani, lakini ziara yake haikufua dafu.
Hata kwangu nyumbani kwangu sasa nilikuwa nafikiria nikikuja nitakuta kopi moja kwangu kwa nyumba, angalau wamekosa kusoma wameiweka tu, lakini hawajui hata.
Kutana na Lucy Baile ambaye ni mfanyibiashara wa hapa jijini. Yeye anakiri baada ya siku zote hizo bado hajui katiba ni nini.
Nikusikia nasikia katiba lakini sielewi katiba ni nini.
Ni matamshi kama haya yanayotupelekea kuuliza iwapo kamati ya wataalam wa katiba iliwahamasisha watu vilivyo.
Hakuna mwenye nishaimuona na akisoma.
Baada ya kupata majibu haya yanayovunja moyo, tukaonelea kutembelea familia hii ya Mama Betty kujua iwapo wanafahamu kinachoendelea.
Mzee ndiye amesoma soma sana.
Sikusoma yote. Nilikuwa nasoma tu ile sections I had interest in.
Tukaamua kutembea katika barabara za jiji na tukakumbana na fundi hao wa magari waliotuarifu kwamba wamepata chapa hizi za kielelezo cha katiba muda mfupi tu uliopita, lakini kulingana na mmoja wao,
ikiwa ni hapa siku ya leo ndio tumeipata hii kitu kwa mara ya kwanza na tuko Nairobi. Sasa nashindwa wale wamekuwa katika mashambani wamepata namna gani?
Masaa machache baada ya wataalamu wa katiba kulikunja jamvi la kupokea maoni kutoka kwa wananchi, ni masikitiko makuu kwamba baadhi ya wananchi wanasema kwamba hawajapata chapa cha kielelezo cha katiba, huku wengine waliopata wanasema kwamba muda unafaa kuongezwa. Iwapo tutaenda debeni, basi Mkenya kama huyu atapiga kura kwa misingi gani? Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.